Zingine tano zikawa 10. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtumishi huyu mtumwa huyu alipoachiwa talanta hizo ama alipoachiwa kazi hiyo, alikwenda kufanya biashara ili alete faida kwa ufalme ama kwa bwana wake. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka ninapokuwa nahubiri namna hii, nataka akili yako, mawazo yako uanze kujifikiria, je, ulipookoka mpaka leo hii talanta yako ina kazi gani ama ina faida gani katika ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Talanta ni huduma ama kipaji ambacho mtu anazaliwa nacho ama amepewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hubiri namna hii, nataka mawazo yako jifikirie mara mbili mara mbili. Je, huduma hii ambayo Mungu amenipea, je, imeleta faida gani kwa ufalme wake? Bwana asifiwe sana. Mfano kuhubiri, mwisho wako wangapi mnji? Na wengine mpaka wajisahau wameacha kuhubiri injili. Mwalimu, twende. Twende andiko hilo.
Tunashuka.
Naam.
Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida.
Naam.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Naam. Ishia kwanza hapo. Ishia tu hapo. Bwana asifiwe sana. Walikuwa ni watumwa wangapi? Watumwa watatu, wakaachiwa kazi na bwana wao. Bwana wao akafanya nini? Akasafiri. Akaenda akawachia kazi. Akiwa natumaini kwamba akirudi atakuta wote wamemzalia matunda kwa kazi ambayo aliwaachia. Wa pili akaenda akazaa faida. Lakini yule wa tatu yule akachukua talanta ambayo aliachiwa na bosi wake, akachimba shimo akaifunika chini ya ardhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunataka uweze kujioji moyoni mwako. Je, hiyo talanta yako ambayo umeachiwa na Mungu, kazi ama huduma ama kipaji ama kipawa ambacho Mungu amekuachia, je, kinafanya kazi? Ama je, umekizika ardhini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naamini kwamba kila mmoja amezaliwa ama ana karama ama huduma ambayo Mungu alimpa kumleta hapa duniani. Mfano kwa Yeremia, nimekujua tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako, nalikutakasa, akapewa huduma, nalikutia uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo Yeremia alipozaliwa hakuzaliwa bure, alizaliwa akiwa na huduma ya unabii ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na kila mmoja wetu amezaliwa akiwa na kipaji ama karama ama huduma ya Mungu ndani yake, ili kwamba atakapokuwepo duniani walau aweze kutumikisha huduma hiyo ili kumzalia Mungu matunda anapokuwa duniani. Bwana asifiwe sana. Nifuate kwa makini. Nataka hiyo huduma yako uweze kuichochea ili kwamba izae matunda. Unajua ni wengi ambao wana huduma, yaani tuna huduma nyingi sana. Unajua kuna wengine ambao wana huduma za kunena kwa lugha, sijui ni huduma ni karama, sijui. Wana karama za mfano wa hizo. Wengine ni wainjilisti maskini wa Mungu, lakini uinjilisti huu wameuzika chini. Bwana asifiwe sana. Wengine ni wachungaji, lakini uchungaji huo wameuzika chini, hawapendi kuongoza kondoo kama Mungu apendavyo. Bwana asifiwe sana. Swali ni je, talanta yako wewe umeizika ardhini ama inafanya kazi? Kilichozikwa hakiwezi kuwa na uhai na hakiwezi kikafanya kazi, kimekufa. Kwa hiyo talanta yako alimadamu hauitumikishi, alimadamu hauifanyii kazi ama haushughuliki ili kwamba kumletea Mungu matunda, imekufa talanta hiyo. Bwana asifiwe sana. Imekufa huduma hiyo. Na ndio maana aliye na kitu ataongezewa, na yule asiye na kitu hata kile ambacho akunacho atanyang'anywa akapewa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengi ambao walizaliwa wakiwa na huduma za Mungu ndani yao, lakini kwa sababu ya uzembe wa duniani hapa, huduma hizo wamezizika chini, wakanyang'anywa, wakapewa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo talanta yako, huduma yako ulionayo kwa ajili ya huyu Mungu huyu, inaleta matunda gani kwa ufalme wake?
Luka 9:3 anasema shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, na kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo kuwa na huduma sio tatizo, lakini huduma yako hiyo imezaa matunda gani katika ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa kuna wengi ambao wanazo huduma, wana karama, wana vipaji, sio tatizo kabisa, lakini huduma hizo, karama hizo zimezaa matunda gani katika ufalme wa Mungu? Unaweza kuwa mwinjilisti mfano wa mimi, lakini uinjilisti wako hauzai matunda mazuri kwa ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri sana, lakini uimbaji wako hauzai matunda mazuri katika ufalme wa Mungu. Mungu hana haja ya matunda tu, ana haja ya matunda mazuri. Bwana asifiwe sana. Kuna matunda kabisa, kuna matunda. Alafu kuna matunda ambayo Mungu anayahitaji, matunda mazuri. Swali, je, wewe umemzalia Mungu matunda gani katika ufalme wake? Na alimadamu utazaa matunda mabaya, utakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe sana. Wengine hata matunda hawazai matunda. Ilifika mahala Yesu asubuhi alikuwa sikia njaa sana. Kafika mahala akaona mtini. Mtini yani unametameta kwa vizuri sana yani. Lakini Yesu aliposogelea mtini huo akagundua kwamba juu ya mti ule hakuna matunda, maana ulikuwa sio wakati wa tini. Yesu mti ule akaulaani. Wakati mwingine Yesu ule mti alionea bure, sababu ulikuwa sio wakati wa tini. Bwana asifiwe sana. Mti ule akaulaani. Kwa nini? Haukuzaa matunda. Haukuzaa matunda mti ule. Yesu akaulaani kwamba yasiwepo tena matunda kwako kuanzia leo hata milele. Mti huo akina Petro akauona, wakaona umesinyaa, umenyauka, hakuna tunda hata moja. Bwana asifiwe sana. Huo ni mfano wa watumishi. Haijalishi kwamba sio wakati wa tini, eti kwamba usimzalie Mungu matunda. Hapana. Wakati wowote, saa zozote, wakati wa shida na wakati wa taabu, hata kama ni mazingira magumu namna gani, Mungu anataka umzalie matunda kwa ajili ya ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Mimi siwezi kumpa Mungu matunda, nimefiwa, siwezi kumfanyia Mungu kazi, nimefiwa, ninaumwa sana. Haijalishi unaumwa, anataka uweze kumzalia matunda hata kama ni wakati mgumu namna gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yako mtu wa Mungu inaleta faida gani katika ufalme wa Mungu? Huyu bwana, twende hapo, twende hapo. Andiko. Mathayo 25. Naam, naam.
Tunashuka kwa 19 sasa. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa mtumwa wale. Samani, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale. Akafanya hesabu nao.
Akafanya hesabu nao.
Akaja yule aliyepokea talanta 5.
Naam.
Akaleta talanta nyingine 5.
Naam.
Akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5.
Hiyo bwana hiyo ni herufi ngapi? Ni herufi gani? Kubwa ama ile ndogo?
Ni kubwa.
Twende.
Mfalme huyu.
Twende.
Bwana, uliweka kwangu talanta 5.
Ndio.
Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Naam, naam.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu.
Vema. Ishia hapo. Bwana asifiwe sana. Huyu bwana wao alisafiri baada ya siku nyingi sana akarudi. Hatukuambiwa hesabu ya siku ambazo alizifanya. Ni baada ya siku nyingi. Yaani siku hizo hazina hesabu. Baada ya siku nyingi akarudi. Yule mtumwa ambaye aliachiwa talanta 5 akaja, Bwana ataangalia, umeniachia 5, nimezaa faida zingine 5 zikawa 10. Akaambiwa kwamba vema, mtumwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Huyu bwana huyu ana stand, yaani tuseme ni Yesu mwenyewe ambaye aliwaachia watu wake kazi ili kwamba atakapokuja kazi hizo ambazo aliwaachia ziweze kuzaa matunda katika ufalme wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku zote kwenye Biblia ukiona B kubwa jua tu inamwongelea Yesu. Bwana asifiwe sana.
Na ukiona zote ni kubwa, Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu bwana huyu ana stand for Yesu, yaani huyu ni Yesu ambaye aliwaachia kazi watu wake, na baada ya kuachia kazi yake na zake alienda wapi? Huyu jamaa anawazungumzia kwamba nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa mgonjwa nilikuwa uchi mkanivisha na vingine vyote. Hao ni kondoo. Mbuzi ni wale ambao walikuwa hawatendi ambayo wenzao walikuwa wakiyatenda. Hao ndio mbuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lugha hii ni kama vile mbuzi lakini ni nzuri kwa upande mwingine. Kwa hiyo kama ni mbuzi, kama ufanya ambayo chini, wewe ni mbuzi. Bwana asifiwe sana. Na kama unayafanya hayo, wewe ni kondoo, na mwisho wa siku utakwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, fanya kazi ya Bwana. Amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa hiyo alimadamu una nguvu, mfanyie Bwana kazi katika uaminifu wote na utakatifu wote, huku mkibeba chepeo ya wokovu kama silaha ya utambulisho. Bwana asifiwe sana. Neema na amani. Amen.